33.
Let us start with that, please.
Una report number. I just need five people to report the number. We are going to continue hiyo kimbikimbi tuko nao mpaka mwisho.
This mchango is being fought. I was not aware. I'm quite shocked. But any person who can send us 500, any kind person who can send us
Tuma tu pesa lakini namba iko locked already. Tumeni.
100 bob, tafadhali tutumie.
Lock.
Sote tutashukuru.
Yeah, tuendelee kureport the new 333 in town. Unatuma hiyo namba ya Dr. Solo kwa 333 guys. Tuendeni nalo, tuendeni nalo. Usikose kutuma.
Clear that Diana Rose is to this account.
Yes.
Ana report number.
Let's continue. There's nothing wrong that is happening. My number is working. Don Gray, Malolo, let's continue.
Let's focus.
Yes, let's focus.
Ona vile ako rude ati let us continue. Guys, that number tusiwachilie.
We need
Tusiachilie. And meanwhile, wacheni niwaoneshe pesa yenu pali inaenda. Ndio huyu vile amefurahi. Wacheni niwaoneshe. Guys, block huyu Angel, block huyu Angel. Wacheni niwaoneshe pali pesa yenu inaenda. Kababa kako kwa kanajifurahisha na pesa zenu manze. Amefurahi proper. Ndio huyu hapa.
Amepanda by accident. Guys, anybody with 500 shillings, anyone who can support us with 500. I'm looking for around 20 people.
Ona vile anacheka na pesa yenu. Ndio huyo.
500.
Mnamuona?
Solo,
Eh, oneni. Hiyo ni kutoka Marekani.
Let them Apella will still be buried.
Hii ni vile ati anakuja jana hivyo hivyo hivyo.
Hata wafanye nini? Zack will still be buried. Okay, five Kenyan
Kutoka hapo kwa airport amefurahi na pesa yenu properly. Eh?
No? Just in a minute.
Ngoja muone hapo katikati mnamwona vile amefurahi. This is a person that is coming to mourn for his brother in Kenya. Ametoka kwa airport Qatar Airways.
Those watching us,
Mnamuona?
Will succeed. Thank you.
Mnaona vile anafurahi.
Putting the number.
Smiling properly.
Moderators, any negative comment you block. I don't know when. I'm quite shocked about Dr. Nana. When did it happen? I'm so shocked. But let me focus. Talk about it.
Ati sasa anataka kuni umeona hiyo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Okay, tumia 10K, please.
Okay, sawa. Lakini wakupatie nini? Wakupatie microphone uongee siku ya mazishi.
Ay, watanipatia jaji. Wamesikia. I was not planning to go, lakini sasa nitaenda. Thank you.
No, you have to go.
Thank you. Okay, now I will have to go. Thank you.
Yes.
Aya.
Alafu ndio drama zikitokea utuambie vizuri. Kwa sababu nasikia Nyakwara jana, nasikia Nyakwara ako na nini, ako na AK47 ashapewa tayari.
Jamani jaji awatuliza, tuliza kidogo.
Aya, sawa, acha nitumie, acha sawa sawa sawa. Okay, sawa. Okay, sawa sawa. Okay.
Aya, anatuma hiyo K, 10K guys,
Turn round, Tap, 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 guys.
Thank you so much.
Okay, tap, tap. Okay, sawa.
Those coming in, karibuni.
Nishukishe nitume.
Those coming in.
Nishukishe nitume. Alafu utanipandisha.
Okay, wacha nikushukishe. Guys, Judge Muli is gonna send that money. I know him. He's gonna send it. Guys, okay, so those coming in, karibuni. Chinedu is also here. She's about to take the mic. Kidogo kidogo atachukua mic. Guys, sikizeni. Those coming in when you wanna land, mna land kutoka wapi? Na void entry nitumie 5000. Void entry. Ningeua baba yako haungezaliwa. Void entry nitumie 5000. Thank you very much. Those landing, karibuni, karibuni, karibuni. Kolo, wapi Kolo? Karibuni, karibuni. Twende nalo. Okay, so those coming in, thank you. Landing from Omondi FM, thank you. Welcome, welcome guys. Muna land mkiwa mnatuma so moja. Registration is 100 shillings, guys. Registration for those landing 100 bob. Registration ni 100. Those landing una register na 100. Hiyo ndio tikiti ya kuingia hii room. 100. Team Collins Omondi, registration 100. Namba iko kwa screen 0718539512. Registration is so. Ingia ukituma so. Ingia ukituma so. Dr. Kolo is the money coming in. Land tuma so. Land tuma so. Land tuma so. Land tuma so. Team Collins Omondi, land tuma so. Na ukishatuma unasema done.
Comment section. Meanwhile, tutafutieni huyo Mondi akuja akae hapa juu, akae na nyinyi. Land tuma so moja, land tuma so moja. Twende nalo guys. 400 done. Thank you. Winnie done. Typing done. Tuma FM. Land tuma so, andika done kwa comment section ushatuma. Hiyo ndio tikiti ya kuingia hapa. Land tuma so. Thank you so much. Typing, thank you so much. Thank you. Abiga, thank you so much. Andy, thank you so much. Mr. Watson, Joy 500. Twende nalo. Polly 300. Twende nalo. Rose Nyagem done. Hiyo ndio ticket. Una land unatuma so moja, una land unatuma. Ukipenda kulipia watu 10 unatuma 1000. Madi, twende nalo. Okay. Okay, Dr. Solo, meaning haijafika. Meaning haijafika. Maybe hizi
Yes, haijafika probably because of traffic, but ikifika I'll update you guys. No problem.
No worries. Aya, so meaning pesa ya nani haijafika? Hiyo 1000 haijafika. Guys, jari kwani mnanichezea akili yawa? Guys. Nilidhani Omondi FM ndio smart boy. Nyinyi pia wafuasi pia ni ma smart boys and girls. What is going on? Mnaniambia done na pesa isongi. Jamani. Guys, hebu mnitumie for real, alafu muandike done. Kama hujatuma usiandike done. Jamani, wapi Omondi FM? Let me look for him. Atakuwa hapa. Aya, haya, bado hajafika, bado hajafika. Nikita anasema done 5000. Yawa Nikita. I've sent 1K. Yes, Wanja ametuka tuma 1000. Thank you. Thank you, Rose Nyagem. I knew you were doing that. Rose Nyagem Nikome. Thank you very much. I know you. Yeah? Okay. All right. So, guys, tunaendelea. Send people there. Thank you so much. Yeah, Omondi FM, Amet, thank you so much. Yeah, ameniambia ameshatuma watu 15. Nalo, nalo. Imepanda, tuko 15,000 guys. 1 10K ya judge pia haijaingia. Tuko 15,000 wadau. Thank you. So 10K ya judge wetu ikiingia hivi tutakuwa 25,000. Tunasongesha tu hivyo. Ah, judge wetu akishatutumia 10,000 tutakuwa 25K. Aya, for those who have come in, listen. So this is how we're going to do it. I am looking for people. About five people. Only watu watano. Five people only. Each person ananipatia tu 5,000 pekee. Wadau. Thank you, Rose. Thank you. 5,000 pekee. Guys, this is our brother Zack Apella. Wadau, ameaga dunia. You know? Tafadhali wadau, mkiweza msaidia aende azikwe. Saidia hii familia guys. We know how we do it. We did it for nani? Yeah? Mnakumbuka Baba Mona, we did it for Baba Mona. Mnakumbuka venye tulikuwa tunachanga mpaka asubuhi kwa Baba Mona, kwa Uka. We did it for nani, for Chira guys. We did it when our brother Otuoma died. We did it again. We've done it several times, wadau. Let us do it now for Zack Apella. He's one of us, wadau. Wadau, tusaidieni. I am asking five people. Tess is here. Five people only. Each person giving me 5,000 only. I will appreciate. If you can do it, panda tu kwa guest. Nipatie, niambie I can do it. Me. Andika tu me. Alafu nikupandishe juu. Raven is here. Thank you so much. That is my amazing supporter. Already done already. Nikita anasema ametuma 5,000. Wapi nani? Na wapi nani? Wapi Dr. Solo? Nikita amesema ashanitumia 5K. Wapi Dr. Solo? Dr. Solo, I need Ameangishwa na network.
Sababu ya network.
Dr. Solo, please kuja. Nikita ananitumia 5,000. Thank you so much. Guys, I'm only looking for five people. Five good people. Only giving me 5,000 each. 5,000 each, guys. That is all I'm looking for. Five people. Dr. Solo, I'm looking for five people to give me 5,000 each. Is there a 5,000 imeingia? Secondly, unaweza nipatia initials ya watu wananitumia hiyo 5K tafadhali? I don't want just balance. Balance pekee hainitoshi. I'm looking for five TikTokers. One giving me 5,000 each. Each of you mnanipatia tu 5K. Nitashukuru.
Liz anasema ametuma 6K. Dr. Solo, give me the initials. Debbie ametuma 5,700. Dr. Solo, I need this information. Usinipatie balance. I don't want balance. I need you to give me initials of anyone sending me 5,000 and above right now, please.
Okay. Okay. As soon as I get the money, I will let you know. But right now, haijaingia.
So far, Haijaingia. Sawa. Thank you so much. Okay, so again, Jaba, au watu watatu, Jaba, hakuna shida. I won't get offended. Okay? Maybe you are trying. Dr. Nana, 15,000! Dr. Nana, 15,000. Thank you so much, Dr. Nana. Twende nalo. Guys, show her some love. Dr. Nana, 15,000. Thank you so much. Oh my God. Thank you so much. So that means that is 5K times 3. I just need another two people to give me 5K. Ama one person kunipatia 10K and I will have my 25,000. Okay? Two people to give me 5K each. Ama one person anitumia hapo 10,000. And I'll have the 25,000 I'm looking for. Thank you so much, Dr. Nana. God bless you. Thank you. Always coming through. God bless you. Thank you so much. Right, twende nalo. Miss Sandy pia anakuja juu. Na nafikiri anataka kutoa ka 5K. Twende nalo. Okay. Aya, Miss Sandy ndio huyu amekuja. Guys, 5 or 10,000. Dr. Solo, ya Dr. Nana is coming. Ikiingia, please unmute niambie. Tafadhali.
Yes. Naingoja na hamu sana hapa. Bado haijaonyesha. Ikiingia nitawaambia.
Okay. Ina come. Ebu refresh your phone. Even Winnie Nelson ametuma 3K. I know she has sent it. Refresh your phone, Dr. Solo. Zima hiyo kitu wakisha tena because right now I'm hizo pesa zimehang zote nataka ziingie. Yawa.
Chinedu, can you unmute Chinedu?
Yes.
Tuambie vile hiyo wanga inafanyika na hizi vitu, vile wanga zina delay na everything, alafu zinakuja hivyo.
Okay, DJ, normally, I don't know, saa zingine kwa hizo mchango tumefanya, saa zingine huwa inakwama. But once it has reflected, ataona. Huwa inakwama saa zingine.
Thank you. Thank you. Unpaid DCI anatuma 2000. Dr. Solo, please. Yawa. Hakuna hata moja imeingia. Debbie pia ametuma 5700.
15, Yes.
Debbie, can you come up?
Bado ni 15,184.
Debbie, come up.
Zikianza kuingia nitawaambia, msijali. Zikiingia nawaambia tu.
Debbie request.
Zikiingia nawaambia.
Debbie request.
Ama ufunge simu ufungue. You
Because
yeah, uzime simu ufungue.
Because Dr. Nana is someone who supports people here on my platform. She supports people across TikTok. She has sent that 15,000, please. Yeah. She has sent that 15,000. Ni mtu mzuri sana, anatusaidia watu sana. Please check your phone. Simu yako iko na shida. Tafadhali. Aya. So, oh, Githaiga wa chai ameanguka wadau. Unpaid pia ametuma. Unpaid kuja juu tafadhali. Request. And ndio huyu amekam. Yeah. No, not Dr. Nana. Please, jamani. Carol, please. These are people I know. These are people I know. The people that I'm sure of are people I know. Thank you. Oh, gosh. Jesus. Okay. Moderators, we have a lot of negativity. Sijui wanatoka wapi, but fanyeni ile kitu. Sio kublock, kumute tu. Sawa. Just remove the negativity. Au wametumwa. Thank you. Aya. Dr. Ameanguka. Unpaid, chukua mic please. Unpaid DCI, chukua mic. Unpaid DCI, chukua mic please.
Thousand.
Umetuma 2000?
Yeah.
Sasa bado haijaingia. Imekuletea message?
Yeah.
Oh, kwani mtu amemute ama amejimute?
Let me copy paste.
Oh, okay. So message imetoa jina gani?
George Jakapela.
Yeah, kuna shida na hiyo simu yake. Ata tunini, ata slow down hii mchango na si poa. Ah, hapana. Dr. Solo, unaniambia niulize Chinedu. I don't want to ask Chinedu about the slow nature of your phone. I am here to help raise money and I want an efficient system ya mchango. Mchango hatukwangi hivi. Sawa, tunakuanga na simu yenye na reflect na tunaendelea hivyo. Okay? That is what we want, Dr. Solo. What is going on with your phone? What is happening with the phone? Please, can you take the SIM card, put on another phone so we raise money, please?
Lady J.
Yes.
You will check. I'm sending you a screenshot of something.
Okay, thank you. Unatumia ile namba ya +44.
Lady J, uko hapo?
Message. Yes. What's happening?
Yeah, nimefanya hizo vitu zote mmeniambia. Hizo pesa bado hazijaingia. Niko kwa 15,185. Iko mtu ametuma 1 shilling confirm kama inaingia. Ilikuwa 84, sasa ni 85. 15,185. Cause so zitaingia. Zikiingia nitawaambia. I've done everything you've told me and imekuja tu vile we always do here.
Right.
Zingine zinakawia kidogo but zina reflect. Zita reflect tu.
Aya.
We're at 15,185.
Right. I don't know what to say because okay. All right, sawa, sawa. I'm going to believe you that zitafika. Aya, Dr. Nana, if you can
Or if you want, if you, this is just an idea I want to share with you, Miss Lady J. If you want, unaweza collect na namba yako. I'm here. I authorize that.
Oh.
Uone vile zinaingia because if kama unaona, I can authorize that.
Not at all.
Then
Do you have another Chinedu ni kama alichange na simu. Do you have another whatever, another phone?
No, this phone is eSIM na ni eSIM na iko na hizo ma numbers. I can't take a card nitoe niweke kwa ingine. Ni ma eSIM.
Oh,
So I have to go back and forth and that's what we have been doing na mpaka tukafika pale tumefika.
Okay.
Yeah.
All right, okay. All right. I don't know, can he request for the balance? Can he request for the balance? Unajua jinsi ya kurequest?
Yes. Yes, let me do that. Let me do that.
Oh, okay. Yeah. Tumeambiwa ya kwamba kuna mtu ana report M-Pesa namba yako. Sijui kama umesikia. But nimetumiwa message already. Kuna mtu ana report M-Pesa namba yako. Guys, nimeambiwa ya kwamba Diana Ross ana report M-Pesa namba ya Dr. Solo. So that is what is going on. I think that can be something that is gonna be affecting the mchango. Oh, check my inbox. Ati Chinedu na mdomo. Jesus. Oh my God. What's wrong with you guys? It's not even Chinedu who told me that. Oh my God. Yeah. Guys, anyone who writes a negative comment, just please get rid of them, please. Yeah. Just get rid of them. Yeah, we don't want that energy here. Guys, can you tap, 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 tap? I am still looking for people to help us. I believe Dr. Solo kuna pesa imetumwa hapo na ni mingi. I don't know what to do about your number. I don't know what to do. Chinedu, what can we do? Because I don't believe ya kwamba hiyo namba yake pesa ingi.
Ona.
I don't believe that people are not sending money.
Lady J, Hebu check your inbox, then you'll understand.
Yeah. Okay. All right. 1 minute. Yeah, there's a big, big problem with this because for us to raise money efficiently, we need a phone that is accepting numbers. Okay, ngoja kidogo. Aya, tuma tu kwa nini yangu hapa. Tuma kwa inbox yangu hapa. Sioni message, oh, nimeona.
Nimetuma.
Okay, sawa. Okay.
Okay, all right. Okay.
Umeelewa sasa?
Okay, nimeelewa. Okay, nimeelewa.
Haya. Guys, let's focus, guys.
Okay.
Let's focus.
Okay, to focus. Thank you. Thank you. Sawa, nimeelewa. Thank you so much. Okay, guys, let us continue, guys. Let us continue. Whatever. Okay, now I understand why our balance is not going up. Nimeelewa. Thank you so much. Thank you, guys. Ah, yeah. So, guys, is there anybody? Yes, I know. I know. Dash, I know. That's pretty much it. Is there anyone who can support us? I thought that 15,000 was going to come. Turns out Dr. Nana is actually in Diana Ross's camp, and they are all fighting this mchango. Okay? Dr. Nana is someone mwenye amesaidia watu sana hapa kwa platform yangu. Sijui roho mbaya ilimuingia lini, but it is so shocking. I can't even believe it. You know, she's someone who's given even 30,000 to people in need here on our platform. Imagine D. Yeah. So I'm quite, quite shocked by that. Quite, quite shocked. Dr. Solo, your balance is right. Sorry about that. Quite shocked. Quite, quite shocked. Ah, yeah. So guys,
33.
Let us start with that, please.
Una report number. I just need five people to report the number. We are going to continue hiyo kimbikimbi tuko nao mpaka mwisho.
This mchango is being fought. I was not aware. I'm quite shocked. But any person who can send us 500, any kind person who can send us
Tuma tu pesa lakini namba iko locked already. Tumeni.
100 bob, tafadhali tutumie.
Lock.
So tutashukuru.
Yeah, tuendelee kureport the new 333 in town. Unatuma hiyo namba ya Dr. Solo kwa 333 guys. Tuendeni nalo, tuendeni nalo. Usikose kutuma.
Clear that Diana Rose is people's account.
Yes.
Ana report number.
Let's continue.
Can we focus?
There's nothing wrong that is happening.
Hey, can we focus nani Don?
My number is working. Don Gray and Malole.
Don, let's focus.
Let's continue. Yes, let's focus.
Ona vile ako rude ati let us continue. Guys, that number tusiwachilie.
We need
Tusiachilie. And meanwhile, wacheni niwaoneshe pesa yenu pali inaenda. Ndio huyu vile amefurahi. Wacheni niwaoneshe. Guys, block huyu Angel, block huyu Angel.
Haya
Wacheni niwaoneshe pali pesa yenu inaenda. Kababa kako kwa kanajifurahisha na pesa zenu manze. Amefurahi proper. Ndio huyu hapa.
Amepanda by accident. Guys, anybody with 500 shillings, anyone who can support us with 500. I'm looking for around 20 people.
Ona vile anacheka na pesa yenu. Ndio huyo.
500 shillings.
Mnamuona?
Solo, nani, let them
Eh, oneni. Hiyo ni kutoka Marekani. Eh?
Apella will still be buried.
Hii ni vile ati anakuja jana hivyo hivyo hivyo.
Hata wafanye nini, Zack will still be buried. Okay, five Kenyan G.
Kutoka na hapo kwa airport amefurahi na pesa yenu properly. Eh?
No, just in a minute.
Ngoja muone hapo katikati mnamwona vile amefurahi.
Okay. Zack
This is a person that is coming to mourn for his brother in Kenya.
nini? Okay.
Ametoka kwa airport Qatar Airways.
Those watching us, the will succeed.
Mnamuona?
Thank you.
Mnaona vile anafurahi.
Putting the number.
Smiling properly.
Moderators, any negative comment you block. I don't know when. I'm quite shocked about Dr. Nana. When did it happen? I'm so shocked. But let me focus. Talk about it.
Ati sasa anataka kuni, umeona hiyo million dollar smile?
Ah, yeah. So,
He's very happy. Very happy, doesn't even care, no remorse at all.
Okay, I'm sending my 500, guys.
Hebu oneko,
I'm sending, guys, you're looking for 20.
tuma hiyo 500 ireflect.
Okay, I'm sending my 5K, 1K,
Tutaenda kimbikimbi mpaka hivyo hivyo.
500 now. Okay, mchango bado ni mbali. I'm sending my 500.
Unatuma mkireverse, unatuma ukireverse.
I'm very shocked, Malkia. I'm very shocked.
Mtu amefika na kashugwa chake. Hebu oneni mtu na kashugwa chake. Hii pesa yenu inaenda kwa machungwa. Hebu niweke big screen niwaonyeshe mtu na kashugwa chake.
Candy G ametuma 500. Moja inaingia.
Ngoja muone mtu na kadem kake amefika.
We're looking for 20 people. Dr. Salote, how many please?
Mnakaa hapo ati mnafikiria pesa yenu inatumiwa yote kwa magashungwa. Ngoja muone,
Verbally as well. How many people have given us 500?
ngoja nataka kuonesha.
How many? Tafadhali unmute.
Ngojeni, ngojeni niwaoneshe.
Tafadhali Dr. Shari. Hii sio mchango wenye unakaa unanyamaza. Hii ni different. Unmute.
Mnaona kashugwa kakadem kapo kamefikishwa kaswiti kamefikishwa pesa yenu.
So,
Pesa yenu ndio hiyo inakuja na sweetie, umeona sweetie sweetie?
500.
That is where your money is coming in. Ka baby girl. Mnachangia mtu kubook ma lodging.
Ehe.
100% right. Confirm.
Yes.
Yes. Confirm.
Haya, hebu rudi huku pale niweke big screen.
We are still hoping and
Hizi siwezi nikawadanganya guys. Eh? Mtu anatumia pesa
people in your your enemies, your relatives. Share this live, wadau. Share the live, share the live, share the live. Share this live, wadau. Anyone you can share with, share. Okay? Zack atazikwa, mpende msipende. Ah, okay. Zack atazikwa. Aya, send money 0718. By the way, sijapata pesa ya Raf Muli, Judge Muli bado hajanitumia pesa, bado nangoja. Lakini I'm very sure atacheza kama yeye. Judge Muli, tunakungoja utusaidie. Thank you so much. Aya. Aya, so yangu imekuja hapo Jacqueline 500. Dr. Solo, can you confirm 500 Jacqueline? Confirm kama imeingia 500 shillings from Jacqueline. Confirm kama imeingia. Thank you very much. Guys, 500, 500, so tano, anyone. Imeingia?
Confirmed, confirmed. Jacqueline imeingia total 17,400.
Thank you so much. Yeah, nimetuma tu saa hizi 500 shillings to George Apella. Thank you so much. Now, total 17,000. Tufike 20K wadau. So tano, so tano each. Aya, Dr. Solo, can you tell us how many 500s have you received? Tunangoja 20 people to send us 500 each. Ndio tunatafuta. Thank you so much, Amazon. Thank you. 500 each, 20 people. Thank you so much. We are doing what we have to do, guys. Hizo zingine ni kelele. We're not focusing on kelele. Thank you. We are doing what we have to do.
Six 500.
Six people. Did you say six people?
Yes, number sita, six. Six 500.
Six people. Okay. Six people have all sent. Thank you. Guys, we still need 14 people. 14 people tafadhali. Live yangu pia inakuwa reported. Guys, so can you love emojis kwa comment section? I think live yangu inakuwa reported. Tafadhali. Nimepata warning. Guys, we need 14 people each to give us 500. Yeah, mnaona restriction. I hope you guys are listening ile side. Kwa sababu even before I said that mlishaanza kuweka love emojis, meaning there is someone reporting my live restriction. Kuna restriction. Kuna watu wana report live yetu pia. Okay, thank you so much. Guys, put love emojis, put love emojis. Don't dwell on people's negative energies. Focus on your positive energy. Okay, I'm not going to mention people here who should not be mentioned. Able to focus. Bado tunatafuta watu 14 each to give us 500 peke yake. 500. Ukiwa na 500 tafadhali nitumie namba iko kwa screen 0718539512. Thank you guys so much. Thank you for the love emojis. 0718539512. 500 bob tafadhali. Dr. Solo, kuna yote imeingia ama bado? Anything else that has come, 500 shillings. I just need 14 more people. Ama four more people, watu wanne wanitumie tu nimaliza basi na 10 people. Imeingia yote?
Bado tuko 17,480.
Thank you. Guys, is there a kind person here who can just send for me 500 bob to that number, please? Any kind person, 500 pekee kwa hiyo number. Ukiwa nayo to support wadau. Thank you so much. We can put that at, you know, oh, okay, kuna mtu anakuja guest. Okay. Okay.
Hi, Lady J. Hi, how are you?
I'm well, thank you. I'm well.
Okay. I'll make it to 20. I just changed my name.
Yes.
I don't know that you can recognize me or not.
For now, I am mixed a bit. Give me the first, maybe you can give me your former name.
J-O.
J-O.
Then I'll come back later. I'll just fill it up, then I'll come back later because I'm a little bit busy, okay?
Absolutely.
So I'll send it. I think I have
Tupate angalau kitu ya kutusukuma mpaka wiki zingine mbili.
Kwani Kolo amefungua live wanafanya nini? Wanavurutia nini?
Ni ujinga tu zao kina Kolo kina Hana, tunasema sasa hakuna shit, I'm telling you. So najua hiyo ukifungua live leo itatusukuma wiki moja ama siku 3.
Itusukume angalau juu bila hiyo story zako. Thank you for the follow Michael Backup. Hebu pandisha hiyo account wewe D. Wa discuss za hama.
Ngoja kwanza nini?
Nzuri ama hata wewe ni mod unaweza ipandisha na we accept.
Naiweka ngoja naipandisha.
Hata you can even accept it.
Napandisha.
By the way, you can accept the nani, the live, the nini cause of the mod. Polisi wa Germany, sikuwa ni ule polisi wa Buruburu. Anyway, hiyo sio issue. Tap the screen at me, the host. Diana will be opening her live in a few. Ah, kawaida mnaona kumeboeka. Hata ukiona hizi live zimejaa watu, tukuwa honest, hakuna kitu ya maana inaongelewa, ni stori zao wanaongelelea. Tuko hapo tumekusanyika kama masiafu tukisikiza vitu za upuzi upuzi zieleweki. Of course, hata nyinyi suppose sita wewe unaona, lakini kuna something constructive from Diana Rose, eh? Wewe sema hapo hapo na wewe ni mod, sijipandishe pia wewe. Acha nikuchukue. Diana pia acha kunizoea. Unasema nini hapo hapo? Wewe semeni
Unajua hii simu nimeweka mbali.
Oh.
So wacha niike mbali juu sitaki affect hii ingine. Itatoka na echo nikiongea.
Eh, hakuna kitu inaongelewa, si unaona Kun Kennedy. Kerry, thank you. Eh, Kerry wewe tuko na kesi na wewe, acha kutuma hapo at me wewe. Wewe ni hizi.
Guys, hebu mfollow hii backup yangu. Please kindly.
Okay.
I need this backup ikuwe na 1000 ndio nifungue video.
Sasa ni mute kwanza.
Kama inawezekana. Twende nalo, twende nalo. Follow this backup.
Follow the backup, follow the backup guys. Unaona huku hakuna kitu tunaongelewa, lakini tutafurika tuje huko, watu wanaongelea stori zao, their personal life. It's not even that important. Wewe uko hapo stagnant na maisha yako. Eh, hebu follow hii nini? Dia anafungua live in a few, tutaenda huko. Otete, tumani hat me, Heidi, Zubeda relax. Siwezi relax wewe Kerry. Niko serious, mimi nishapata kitu ya kuclean John. Kwani ni kesho? Eh, wewe Kerry huwezi nidanganya. Wewe Kerry, niharibu sahii kwa 2391. Maliza. Yeah. On a serious note, kwani ni kesho? Hi Kun Kennedy. Hi, how are you? Tara the screen at me, the host. Follow Diana Rose backup account. That is my number. I venture into serials. You can or any zitangu aje zile nini? Zitwaje zile? Ni errands. Ameenda akisikia kona BK afanye. Si maajabu. Hakuna kitu kipya chini ya jua guys, and you know that, right? Hakuna na hakuna kipya kwenye dunia. Na hakuna kipya chini ya jua guys. Hi Titi, this is Diana Rose backup account. This is not an imposter. Follow the backup account. In a few Diana Rose will be on a live. Hmm? Tap the screen.
Zaka atafika Kenya, atafika, wapende wasipende. Watu wajinga sana, ha? Mali safi ndio mwingine mjinga sana, ha? The school seche moko ber. Hey, yawa, awuoro joluo kaka timre dwanyre ma hey. Anyway, endelea na kazi, waone uko hapo na ubabaiki. And thanks so much for standing na Solo. Hivyo hivyo ndio urafiki mzuri, mtu akiwa na shida ndio unaona rafiki yule amekushikilia. Hao wengine wote ni manyangarika tu, manyang'au. Ne gidwaro ni osole platforms gi pesa odonji e gine ne e gine ne e M-Pesa gi mondo eka gibed giyud kaka gikwalo. Gineno ka onge koro emomiyo ginene gitimre marach kamano. Ungeona wangeambiwa pesa iende kwao ndio iende Solo, ungeona vile wangechangamka. Huh? Lakini nikech koro onge hizo hizo loopholes, koro ema gikelo kisran left, right and center. Wajinga. Huh? Nyasaye dhi telo mbele and kila kitu itakuwa sawa na watashangaa, watashangaa kabisa. Eh. Siasa, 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 left, right and center surely. Eh? Siku zinasonga tu, watu wameweka siasa. Leo ukidhani watu wanaenda kukaa chini, watu waanze kuchanga siasa leo, ai, kata ka en siasa no en mar okombe, eh?
Yawa ato misifa cha ok yany Diana Rose ni yawa. Hey. We. Na mtu Bigi alichanga alinanio jana Bigi did a good nani Omondi kichwa Nyamira ndio mwingine. Huyo mwanamume ako na wivu anakaa tu, yule anafaa kuvalishwa dera. Akai mwanamume na kichwa yake Nyamira. Huh? Useless. Bigi amesimama na Solo. E, drop na wewe si upandishwe. Drop. Nyinyi ndio hao watu wa wivu. Drop. Mnasikia wivu jua mjapandishwa eti drop. Nyinyi watu wa Diana kwendeni huko. Tutamcharaza, tutawacharaza.
Sasa mimi alikuwa amesema ati hajakunywa sijui kuanzia bwana akufe sijui nini. Kumbe the previous night hiyo kutafika alikuwa anatafika juu ya hangover ya pombe na mauga. Okay. Lakini hata si shida yangu hiyo, hiyo atadili nayo. Sasa nikamwambia Louis, unaona nimepanguza tu saa hizi choo shwari. Ati pole pole pole. Wacha tufanye haraka juu wale watu karibu wakuje. Hivyo huyo msichana, kuna msichana nilikuwa nafika kule kwa msichana wa London na kijana walikuja, walikuwa marafiki wa mkufi. Ah, wako wameonana for 15 years eh? Louis ndio mjane, badala amkie watu, alichukua umbwa atibula, anaenda kupeleka umbwa raundi, aambia hao wageni mfanye vile mnataka, kaa kwenyu, Loka yuko pale. Nikamwambia Louis, hata hatujuani, lakini ni vizuri uende ndio nipate chai. Sasa nikasema kwa roho yangu kule ndani, singemwambia hivyo angetoka. Haya, wakaingia wakanisalimia, wakaanza kuniambia pole, nikamwambia hapana, si bwanangu. Kwanza anaenda wapi? Walicheka juu nilifanya hiyo inaitwa batuta, sijui inaitwa nini na Kiswahili. Akaniuliza anaenda wapi? Akaniambia anaenda kupeleka umbwa lakini anarudi. Akaniuliza unamuona yuko vipi? Nikamwambia kusema ukweli, mimi sioni tofauti. Kwa sababu akona wakati inafika saa zingine unaona alikuwa na huzuni, na hiyo wakati ilikuwa inamfikia akilia, ni wakati ambapo alikuwa anapigia Latifa simu. Sasa huyu the so called girlfriend Mama Shavu akimpigia simu akatae kuchukua, hapo ndio Luika atafanya "Ah, Jevi, umeniacha peke yangu," lakini simu inapigia Latifa. Akikata simu machozi inaisha.
Yes.
Unaelewa?
Yeah.
Sasa nikaambia hawa mimi sioni tofauti, siwezi hata nikaelewa kama ako na emotions, siwezi nikaelewa kama ana mourn, lakini kuna kitu Luika aliniambia ati aseme kesho huyu anakuwa barbecue, anaenda kufanya barbecue, anaenda kuchomwa. Ilisemekana anaenda kufanya barbecue. Kwanza Luik surely. Ah, si huyu amekufa hata hizi sikia kitu. Huyu sasa amekuwa chakula ya kuni. Haya Mungu wangu.
Guys, ndo hizi mharo kwenye wajui kama ilikuwa ni mharo, ndo hizi mharo. Ehe, endelea, nilikuwa naambia tu watu alifanya nini, aligonga mauka mpaka kaharu, ndo hizi ishi, ndo hizi mharo.
Ehe, aliharwa. Watu waache kuwekwa nyuma.
Watu, yes, thank you. Watu wache kutiwa nyuma, asante.
Watu waache kutiwa nyuma. Juu hii siku ndio ukojoa kwa kitanda Luiki, ulikuwa umetombwa nyuma na nilikuwa pale mimi ukadhania sisikii. Ngoja nitafika hapo, ngoja.
Ah, usiruke chai kwa sababu utafika.
Sasa ndio.
Ehe.
Basi sasa unajua ukiniwekea hiyo na mimi ninaenda automatic.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Sasa akaenda.
Na kudistract.
Si nikabaki na hawa sasa, tulikuwa tunaongea nini nini, wakaenda wakaona huyu kijana, yani wageni walikuwa wanalia kuliko mwenye mjane. Wakaenda nje. Sasa kuna wakati nafika unaacha mlango wazi kwa maiti na mlango wa kuingia. Sasa ndio mwenye anakuja ajue ni wapi kunaombolezwa.
Yes.
Huyu alikuwa ameniambia watu wanakuja ati anapendwa, kuna mazishi ya watu 100. Watu walikuja watu 15 na nusu yake ilikuwa majirani. Wakakuja akaniuliza, wewe ni nani, mnajuana? Ah, mimi nikasema mimi simjui, tunajuana tu kwa mtandao, nimekuja tu kumkaisha. Alafu niliruka, mimi sijui mtu kaa huyo. Juu mtu alienda Paulina arudi, 2 hours mtu hajarudi. Walianza kusafisha bwana, kumtengeneza, kumgeuza, kumosha na mtu arudi. Baada ya kutombwa raundi, akisema ni Mungu anapeleka. Loka ndiye akakuwa mjane. Ni sasa ndio nilikuwa pale niwatengenezee kahawa, niwasaidie na maji ya kunywa. Sasa tukaenda pale nje tukiongea na hawa watu, mmoja akaropokwa akauliza mwenzake, na by the way alikuwa ameanza kufanya kazi, akasema huyu hakuna kitu anafanyaga. Sasa wanachanganya mkofi eh? Haya. Hakuna kitu anafanyaga. Nilijaribu kumwambia akuja, hata tunaenda saa zingine tunaenda kuwalk, akakataa, anajifungia tu kwa ile room. Naelewa sasa hiyo room ya ofisi yake. Ati kuna siku alipeana pesa akafunguliwa klabu, lakini yeye hajaifika kwa ile klabu. Yaani anakuanga, yani Luiki na bwana yake ilikuwa mizigo mbili kwa nyumba. Mtu akae tu hapo atakaa hapo mpaka kesho, mwingine akae kwa kitanda akuni akojoe. Hiyo ndio ilikuwa maisha yao.
So, hebu niwaambie hii picha iko hapa pia Loka. Hii picha Luik kwa uchi wa mnyama, matako nje, amegonga pad katikati ya mapaja, lakini because hajavaa suruali ya kushikilia lile pad, amejichafua hivi nguo. So hizi zote ni periods. Hii yote hii stain yote mnaona guys, matako zote za Luik ziko nje. Ni vile siwezi leta matako. I wish TikTok ingekuwa inakubali, kwa sababu hii payday ningeweka mpaka matako. Hii nayo mimi nimesema ya kwamba sina huruma na Luik. Amezoea watoto wangu na mamangu marehemu, sina huruma. Nakwambia TikTok ingekubali, hii ni matanya iko nje, katikati ni pad na pad because haiwezi shikilia, hana suruari, ako matako tupu. Hii yote guys, hata sitaki kuzoom out sana. Hii yote ni hizi zote ni mastains za damu zenye mumeona kwa kitanda. Damu imejaa hivi kwa mattress. Twende nalo, sorry.
Na hiyo pad umesahau kusema vile sasa ana hiyo suruali unaona ishiki, anaingiza kwa mkundu ndio ishikilie. Umesahau kusema hiyo.
Unaona sasa hiyo pad guys, ha? Hiyo pad iko mpaka ndani ya mkundu. Na bedhe, kwa nini bedhe we Loka, na si kwa ubaya, hiyo pad inafanya nini kwa mkundu?
Si ndio nasema watu waache kudinya mkundu.
Oh, sawa. Wacha tusipoeshe chai because nimeona pad imeingia mpaka kwa mkundu.
Iko ndani ya mkundu.
Anyway, wacha tusiruke chai, ni kama tutafika huko. Peleka hiyo chai pole pole cause hiyo pad nimeona iko kwa mkundu. Ehe.
Umeangalia vizuri. Haya. Akakaa masaa mawili akuji. Ah.
Mtu akitaka hizi picha niambie, ani inbox guys, namba yangu iko kwa bio, nimtumie. Pole. Tukonga, unajua hizi picha lazima zione.
Alafu kukakuja kulikuwa na sasa ule bibi legit juu kuna mtu mwanamke pale, ule ndio bibi sasa ya mkufi huyo, hata kaa si kuoana, lakini huyo ndio anajulikana juu ako na mtoto naye. Lakini Luiki hii kitu akanyamazia, lakini mimi nafanya 1 plus 1 inakuwa 3 si tu. Juu huyu mwanamke akakuja akauliza na ameenda wapi? Si anajua kuna masaa au wanastahili kufunga sanduku. Ambia mimi sijui, alitoka kusema anapeleka umbo lakini it's past 2 hours saizi na hajarudi. Nikaona huyu amekunja sura ile kusema what the fuck unajua. Lakini nikapigia sasa Shiro. Ndio nilikuwa nampigia yeye achukui simu. Nikapigia
Ah, nilikuwa na nimezoom ndio watu waone pad iko ndani ya mkundu.
nikapigia
Unajua hiyo ni matako. Guys, hiyo naoneshana ni matako. Chai haipendi uzembe yenye naoneshana haraka haraka, mkijua ni matako nimewazumia, muone pad iko ndani ya mkundu.
nikwambia
Sijui kama mnashikanisha.
ina
Unani understand guys? Yani wacheni niwapitishie haraka haraka. Haraka, mimi sitaki kujua, ndio hiyo. Mpo nyonyo? Haya, tuende nalo.
Ilikuwa imezimwa. Nikapigia yule mwenzake juu alikuwa pamoja. Huyu alikuwa sasa nikawa watchman yake, watembee na simu, huyu kwa simu aongee na Louis. No, lakini mimi nauliza, unajua bwanake ndio amekufa. Si urudi nyumbani, unajua leo ndo anachukuliwa. Shiro akaniambia simu yake imezima, lakini anakuja. Si unajua mtu akifiwa anaongea na watu, anaongea na watu pale na pale. Nikamwambia Louis, tumetoka na yeye hata jana, hakuna mtu anaongea naye na hapa hakuna majirani. Kwa hivyo mwambie aje, kwa sababu bwana anastahili kufungwa, yani sanduku ifungwe. Akakuja ile wakati anataka.
Kitu ya kwanza aliniambia, "Loka, nifanyie favor." Hiyo ndio favor aliniambia nimfanyie na nikafanya. Unifanyie favor, chukua kikombe, uniweke pombe, uchanganye na juice ndio isijulikane. Alikuwa anataka kuvuta bangi, akaambiwa usivute hiyo bangi kaa hujakula juu unajua unachukua dawa. Jackie anachukua dawa ya bipolar. Na siku anajua hata hiyo. Sasa anachanganya dawa, anachanganya ninasikika kama niwe hang.
Nakusikia, ni vile nimemute, sitaki kuinterrupt.
Ah, okay, okay. Okay, sawa. Anachanganya dawa ya bipolar. Kwa hivyo mjue Luiki, mkimwona hivyo mjue ni mmoja wa watu wa Mathare. Okay? Akaambiwa ukule, yani kama mtoto. Yeye tu anataka ile glasi ya pombe. Juu bila pombe hawezi lia, na unajua sasa lazima afanye ile kilio mbele ya watu. Kasi hivyo atajulikana. Ah, nikamwambia Luik, si hata unaonyesha watu hata tumachozi kidogo. Hata Shira alikuwa anamwambia kunywa pombe ndio at least ulie, watu waamini hii kitu, hata at least uko na huzuni. Au kama sasa huna hata huzuni. Juu kani bwanangu pa au huyo sanduku ningekuwa nimeihagi hivi. Nikisema asiende. Huyu vile alirudi kutoka nje kudinywa, hakuingia tena kwa hiyo room. Alikuwa tu pale kukunywa kulewa. Yani alikuwa anafanya sifa analia, anafanya sifa analia na madawa zake, arudi aseme wengine ndio wanatumia unga. Aya, wakatayarisha mwili sasa, ikafika wakati ni wa kufunga, wanakuita uende uone mara ya mwisho. Nisikuenda mimi, nilimuona ya kwanza nikakuwa ya mwisho. Akuja akamwambia Louis, kuna stahili kukuja kama unastahili kumuona mara ya mwisho. Akasema no no no, no me interesa, like I don't care. Sawa, ikaenda ikafungwa, tukaenda chini kwa veranda. Hapo ndo sasa alikuwa anafanyiwa ile salamu za mwisho, ndio achukuliwe apelekwe akafanywe barbecue vile Louis alisema. Kwenda pale chini, baada ya Louis aitwe yeye, juu kama yeye ndio bibi, you tell me if I'm wrong. Kama yeye ndio bibi, wewe ndio unastahili kuitwa kwa vitu zingine ikihusu bwanako. Mi naona haka kamama ndio kanaitwa kwa kila kitu. Maua ya sanduku Louis alisema tulienda kuchukua hiyo maua, ililetwa na huyo mwanamke akaekelea pale maua tukiona nasikia wakafanya kila walikuwa wanafanya something like 10 minutes eh. Watu wenye alisema kulikuwa na watu ati alizikwa kama pop. Kwanza siku ziko alizikwa, alikuwa anaenda kuchomwa Louis, point of correction. Ati kumejaa watu wenye walikuwa 15 kwa nyumba, chini tulishuka tulikuwa tumebaki like 11 people. Juu kuna wenye alikuwa anaenda kwa kazi huyo pop eh. Akamaliza akaenda, tukarudi juu nyumbani. Louis alikuwa sasa, unajua ile kunywa pombe na jua na dawa ya depression. Alifika tu kwa kitanda Louis akableki, alilala yake yote. Kuamka ni kuniambia, aliamka kitu saa 2. Mimi akilala, wadau, alikuwa akilala, mimi naenda kwa balcony. Aidha nikae kwa balcony ama nikae kwa kitchen. Na hiyo Friday ndio mimi nilikuwa nastahili kurudi nyumbani. Na karao kangu waka kaujinga kumanina. Nikasema maskini huyu leo ndio bwanake ametolewa, si vizuri nimwache peke yake. Saturday bwana sister yake alikuwa aje, nikasema wacha nikae mpaka kesho. Ndio pia alikuwa ananiambia nimkaisha asikae peke yake. Jua huyu alikuwa analala unasikia akitoroka. Anaita, David, David, David. Ah, namwambia maskini si yeye. Asikie umbwa ikitembea. Ako na umbwa iko na makucha zinakaa zile za atoti. Atoti sunguri. Yaani makucha zimejikunja, umbwa ikitembea unasikia umbwa ikatwi kucha. Sasa akisikia hiyo umbwa ikitembea hivi.
Nasikia umbwa yake na kulanga maka manyasi.
Nyazi ama inakojoa inakunywa mkojo. Ah. Inakojoa inakunywa huo mkojo.
Ala, hala.
Kwambia. Ndio, nakwambia. Sasa hiyo mbwa ikitembea, Luika anaamka ameshtuka anataka kutoroka. Sasa "Amo amo amo" is like ninamwambia ah, Luik, wewe na wewe utafanya nitoke roho. David hayuko ashatolewa, hayuko kwa nyumba. Naambia no no, nimefanya nightmare. Akisema hivyo mimi natoka nje. Sitaki kuambukizwa nightmare. Usiku kufika that Friday, hao watu ambao walipeleka huyu kijana kuchomwa walikuja kitu saa 1 hivi, wakakuja na makaratasi, hizi karatasi ambazo walikuwa wamepeleka pale. Luika alipatiwa sign, kumanina hata hakuna kusoma ajue nini ana sign. Alichukua tu akasign akasign, ajui nini ana sign.
Hii nyingine mwanamke akamwambia sign, na yeye akasign. Nani alikuwa ana sign, huyu ana sign, huyu ana sign, huyu ana sign. Akamwambia lakini leo hatukuweza kumchoma kwa sababu oven hazifanyi kazi Saturday na Sunday. Ikiwa mimi kama ni bwanangu nauliza, lakini mchana wote hamjaniambia, mimi nangoja leo maneno imeisha na haijaisha. Hakuwa hata na hiyo akili ya kuuliza why. Akasema sawa sawa, akaambiwa atachomwa on Monday, alafu azikwe on Saturday. Haya, wakarudi wakaenda. Sasa huyu mwanamke ndiye alianza kunipatia motion. Hii nyumba unajua mimi nimeishi huku. Saa zingine nikikuja nasikia ile mankansa like I miss the place. Juu ninajua hii is my home, unajua. Sasa hii nyumba Luika anakaa ni nyumba ya rent na huyu mama ndio mwenye nyumba.
Kwa hivyo nyumba sio ya Luik.
Kwa hivyo Luika utalipa renti.
Kwa hivyo nyumba sio ya Luik vile amekuwa akiambia watu.
Nyumba ni ya huyu hakuna karatasi hata moja iko na jina ya Luik, na ndio maana aliingia kwa kompyuta haraka kutafuta makaratasi, hata moja hamna. Na mjue Luik ameolewa miaka 10 na hana hata document hata moja hapa Italy. Arudi ambie wengine ndio wana document, yeye hana hata moja, na umeolewa na mzungu miaka 10. Ha?
Kanyaga mafuta, kanyaga mafuta.
Yaani anasema alitumia watu, ajue ndiye alitumiwa mpaka akanona bwana. Imagine. Narudi tukane wengine aniulize, ah, by the way Roka, uko na patente? Patente ni driving license. Nilimwambia Luke mimi niko na kila document, nikamtolea mpaka hiyo driving license, you know, mjua atakuja kusema ni uongo, nikamtolea, niko na hii, niko na hii, nikamuuliza kuna ile kadi ya blue. Hiyo ni ile ukienda hospitalini unatibiwa ukiwa na hiyo. Nikamuuliza hauna hii? Akasema hapana. Hana hata hiyo karatasi ambayo inafuatiwa watu wenye wanaishi nje. Yeye miaka 10 uliwachiwa nini Luik? Uliwachiwa depression. Sasa he, mimi nasema
Miaka 10 ana cheti chochote.
Hana hata moja, nakwambia Pau, na nakwambia hiyo ya blue ni ile unapata anyhow, yani they don't need any, it's not complicated to get. Si complicated, hiyo ile unaenda tu juu ni kitu important ukiwa mgonjwa huyo unatibiwa nayo. Sasa kila mtu anapatiwa hiyo, unaenda tu unajaza, unaletewa nyumbani. Yake imekwama kwa miaka 6, wamekataa kumpatia. Ulifanya nini Luik? Juu Italy wakikataa kupatia document lazima una jina chafu, lazima kuna kitu ulifanya ndio wanakukataza document. Na huyo bwanako alikataa kufanyia document kwa sababu anajua hata yeye jina lake ni chafu. Mlikuwa na biashara gani nyinyi wawili? Haya, mtajua wenyewe, lakini hiyo utatujibu pia. Na ndio maana bwanake kufa au kuita hata polisi au kuita nani, kwa sababu mnajua mna jina chafu. Mpo
Rudia, rudia hapo, ni kama Loka, kuna watu hawajaelewa hii. Guys, Wacha niambie watu Loka kidogo.
Narudia tena.
Unaona guys, hii sanduku iko hapa mbele yetu ni Luik. Luik alificha bwana kwa nyumba. Huyu ni bwana ya Luik. Luik alikuwa amemficha kwa nyumba, na Loka aliambiwa ende bedroom kuangalia, akapatana na hii sanduku na hii maiti. Mnaona, nasikia kuna maiti hapa ndani. Nasikia kisa na maana kwa nini hawakuita polizae. It is because ni kama kuna vitu za magendo zenye Luik na bwana yake walikuwa wanafanya, hakutaka kujihusisha na anything ya polisi ama kitu chochote. Sasa Loka anatuambia mpaka ile SHA ya huko Italy Luik ana. Kwa hivyo kuna kitu yenye Luik aliwahi fanya yenye inamkataza mpaka kukuwa na documents kidogo kidogo kama hizo. So hii ni maiti Luik alikuwa ameficha bedroom guys. Hii ni maiti mbele yetu. Hii yenye mnaona guys, mnaona hii ni maiti ilikuwa imefichwa huko bedroom, na yeye mwenyewe alienda kanunua mpaka sanduku akajiingizia bwana ndani na akaficha bwana hapa karibu siku 3 kabla wakuje wamchukue waende wakamchome. Loka, endelea na chai. I am sorry.
Sasa hiyo ndio ilikuwa swali yangu. Juu Italy documents kwanza ukialika mtu kwako, kitu ya kwanza wataenda kuangalia your history, kila kitu, kama umefanya magendo, kama umefanya nini, apart from Bwana Louis alikuwa anauza bangi, hiyo nayo ni kweli. Alikuwa vile alikufa akasahau kuficha, walisahau kuficha bangi zilikuwa zimejaa hapo, anauza bangi. Eh, Louis, kumbe unavutaka bangi zenye zinabaki kidogo kidogo. Pole baby, ulitumiwa. Sasa aniambie ama atuambie, aambie dunia nzima, mbona hana document? Alifanya wewe bwanake, wacheni kwanza niwaambie kitu nimesahau. Alikuwa na passports karibu 10 tofauti tofauti tofauti. Mpo passports tofauti tofauti tofauti, one plus one mnajijazia wenyewe. Sasa huyu mwanaume hangeweza kufanyia Louis document kwa sababu yeye pia ana jina chafu, hakuna vile angefanyia Louis documents, naelewa. Na labda pia yeye ana zile za Italy. Unajua hata ukiwa Muitaliano unaweza chukuliwa documents zako zile important ngoja kidogo, unaweza chukuliwa documents zako zile important. Ndio maana alikuwa na passports tofauti tofauti tofauti. Yeye alikuwa anashinda kama mtalii, saa zingine ako huku ako huku ako huku, nasikia. Sasa ndio maana Luik hawezi pewa dokumenti, na Luik saizi aliniambia, hiyo ni yeye mwenyewe kuniambia after alijua nimejua hana documents. Luik hauna document hata karatasi ya hata ricevuta hauna. Akaniambia, nikamuuliza kwa nini hawa marafiki wa David wanakukalia ngumu vile? Yaani lazima wakwambie anastahili kufanya therapy Jackie mara tatu kwa wiki. Yaani ni kumaanisha hiyo ugonjwa yake ni chronic. Hiyo ugonjwa yake ya depression na bipolar imekuwa worse. Anastahili kufanya exam kila mara tatu kwa wiki. Anastahili kwenda kupimwa nywili, aonekane kama anavuta madawa, na ndio maana aliweka dye juu dye inachoma, haiwezi patikana ukiweka dye juu dye ni acid.
Iko na peroxide yaha.
Akanyoa nywili juu anastahili kwenda kupimwa hiyo nywili ionekane kana na dawa, sawa? Akanyoa. Okay. Sasa Luik, ukiangalia hii maisha uko nayo, wewe huwezi ukadhania mimi nilitumwa kwako kwa sababu yani of all the people ulitumiwa Loka tu, yani Loka ndiye alikuja kwako. Nilikuambia machozi ya watoto wangu nililia last year December, utairudia utauliva. Ona wewe mwenyewe karibisha kwako. Akaniambia yeye mwenyewe na mdomo wake na, unajua nini? Ah, wachana hao ni wajinga. Sasa ndio nilimuuliza mbona wanamkalia vile ati fanya hii fanya hii fanya hii. Yaani Louis usha mshamba mwenye ametoka Limuru. Yaani mshamba mwenye ajui anything in Italy after 10 years. Huyo hata kwenda shopping alikuwa anapelekwa kama mtoto. Louis anaogopa kutembea peke yake, ndio maana anaendaga na bula. Na akienda hiyo usiku apeleki umbo ati kwenda kutembea, anaendaga kwa paki kwa hapo, anadinywa, anapatiwa dawa zake, anarudi. Anaenda anunua pombe juu bwanake yako anataka akunywe pombe, anakunywa kona, anarudi. Mpo juu bwanake yako anataka akunywe pombe juu anatumia hizi dawa za depression. Sawa Louis? Okay. Mimi kufika saa Saturday asubuhi, sasa Friday jioni amesikia bwana bado hajachomwa. Kai. Haraka haraka alianza kuchokora sasa, akatoa simu ya bwana, sijui alikuwa ameficha wapi. Hii nilisikia akiongea na Mary Shirojo vitu nyingi. Louis alijua mimi si mjinga, sasa hakuwa ananiambia mimi vitu nyingi nilijua tu, unajua ni mjinga wale, unajua wajinga ni wajinga. Ukiwa ni mjinga wewe ni mjinga, utadhania unaficha kitu, lakini inatosha tu one sign ujue kila kitu. Huyu akafungua, akachukua simu, alikuwa ameweka chini ya kiti, yani kwa ile hiyo kiti ya kikojozi hiyo, akafungua cover nyuma, akatoa makaratasi. Hizo karatasi zilikuwa na pin numbers. So Louis, bwana yako ulimaliza ukamfichia simu, ndio ulikuwa unajua anaficha ka pin number kwa ninio nyuma ya simu, na ulikuja kuambia watu ati ulikuta bwanako amekuwekea hizo kadi hapo mbele na kabarua ati my princess I will not leave you poor kumana zako muishi. Bwanako hakuwa anajua uko na hiyo simu na ulichukua mkiwa na Shiro huyo hapo hivyo, ukasema nini? Sasa hizi niko na simu mbili na uyanatanie nani kama mimi saizi. Akasema from nothing to something, from nobody to somebody.
Hapo na hapo ndio Luika alianza kutransfer, kufanya transactions kutoka kwa simu kwa banki ya bwanake kwa simu anafanya kwa yake. Juu lazima angeifanya kila siku before bwana azikwe. Juu bwana akizikwa zinafungwa automatic. Mpo? Zinafungwa automatic. So alifanya haraka kabla azifanywe nini, na asiseme ati mimi alinionyesha pesa zenye ako nazo. Alikuwa akionyesha Shiro pesa zenye anatuma kwake, aniambie Loka, si unaona si uongo, nilikwambia. Nikamwambia Luika, I don't give a fuck. Luik, nilikwambia sijaletwa huku na hizo, sikuletwa kwako nijue ni nini pesa hii. Hata siku alijua kwanza kuna mkufi kwa nyumba, tuanzie hapo na kuona unafurahia na unacheka mdomo karibu iraruke, kichwa ipasuke, wewe emoji eh? Juu bwana yako saizi sasa ametoka kwa nyumba, ukaanza transactions kumani akia Louis, hi,
So alikuwa naiba pesa kwa akaunti ya bwana baada
that's stealing money kwa sababu is not our bank, that's the husband's bank. So
uliona kichomoa chomoa pesa.
kila siku hizi zawadi anakuja kurusha watu huku, mnadhani atoa wapi?
Haya, tuende nalo Loka, chukua mic tena.
Hizi zawadi Louis anatumia watu huku. And mind you, if you umeangalia kuanzia Monday ni kama zawadi hazipo. Juu bwana alizikwa Saturday, so from Monday everything is automatically closed. That's Italy, Louis. Soma, enda kwa Google. Jifunze kusoma leje kama unajua. Soma law, okay? Ndio Pau alikuwa ana transact pesa kutoka kwa banki ya bwanake na bwanake saizi amekufa, unajua. And remember Jackie, ikifa ataenda iangaliwe banki yake juu ataenda waangalie nani second hand, yani nani aliwachia. Juu huyu mwanaume si mjinga, lazima aliacha will. Na wewe mjinga, hata huwezi enda kushughulika ujue kama kunaye ama hakuna. Kitu ya kwanza, hiyo tamaa yenye imefanya unone karibu upasuke, ulifikiria tu pesa. Juu wewe umekuwa ukitaka maisha ambayo si yako. Ulitaka kufanya what others are doing online, you wished, and that's why Mercury did the magic work. Sawa.
Nakwambia hivyo, anakuambia ukweli, unafikiria ni uongo?
Nikuulize,
Nikitoka hapa kwa banners, kwa pau, nikiblokiwa hapo kando. Hivyo hivyo hivyo. By the time nimalize isha unblockiwa.
Ah, mimi siku ni commute.
Nataka kuuliza nani? Nataka kuuliza Muli kama shemeji alirudi nyumbani ama alikuwa masiato huko kwa Bigi.
Usemaji gani?
Bigi aliwatusi.
Oh. Wewe kuwekwa kitukanwa ile ngoja niwaambie kitu guys. Ile kitu kwa nasema guys. Ilikuja kapeni yule msichana.
Uongo. Wa
Biti Bayoti, no, Biti Njoroge, hamkusikia? Ana watu wananisemaje? Ana disrespect kweli kweli mbele ya watu.
amemdisrespect, anamwambia pali pa kuenda saa hii na gift.
Haya.
Anaanza kumwambia sasa ati sijui mimi sishai kuomba, nishai kuomba. Yaani conversation nyingine hata rafiki hafai kukuongelesha hivyo. Huyu rafiki yake kweli.
Inaanzaga hivyo. This is what I was telling him, but maybe unajua nawezangi. Ni apande mimi ukitaka kuniweza kama unajisikia wewe ni mwanaume mwanamke, tupatane kwa neutral ground. Uko na microphone na mimi niko na microphone. Ndio nikuoneshe vile mimi naitagwa wewe.
We.
Nikuoneshe vile mimi naitagwa nani kwa majina kamili.
Na alirudi nyumbani Beti anakuuliza.
Alirudi, alirudi, alirudi.
Kwake ama kwa nini? Mlipokonywa aje nini shemeji na Bigi? Kwani nyinyi hamjitambui?
Si, wale mabeste tulikuwa tutaki hiyo.
Imagine.
Mnajichocha hapa na mnapokonywa shemeji.
Oh. Na kwa vile utamweleza baadaye, si ati Bigi anapush Khadija, no. No, no, no. No, push. Yeah, everyone.
Walitafuta lakini huyu
Tulikuwa tutaki hiyo, ajisahau. Unajua Bigi hakuna kazi anafanyaga. Uber guys si kazi. Sijui nawaambia kweli. Anybody can do Uber.
lakini ni kazi.
No, wewe unafikiria Kikenya bwana.
Alituonyesha ile anapata.
Uber si good kazi kwa plates. Nataka uelewe hivi bwana.
Yeah.
Uber hata mimi nikitoka hapa kwa mjei, niko na Uber hapa. Ninaenda kubebana saa hizi. Ni right, nipatie watu right. Uber inafanya kuna gari. Kitu kidogo tu guys nimalize. Uber inafanya kuna watu ambao number one already wako na pesa, hawana haja kufanya full time job ama job yoyote. Unaelewa?
Ama mtu ambaye tayari hana kazi ingine complete, hawezi pata kazi ingine, ametegemea kama hiyo.
Thank you, Zubeida.
But Uber kawaida inakuaga because kuna loss, kuna wakati wa down na juu, unaelewa? Si ati kitu unaweza sema oh nini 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 nini, unaipata? Na anytime kama unategemea Uber, anything can happen, either accident gari yako ama unaona kama vile Bigi anafanya ushenzi, hiyo Uber ikuwe flagged. So watu wengi wana hata Omanas Obiero anafanyaga job na ni mtu wa Uber. Kemi the same. Hivyo hivyo kila mtu, hata mimi niko na app ya Uber. Nikitoka hapa nikiwasha hivi tu kidogo hivi, prr, napata mtu anataka kupelekwa pale juu. Siwezi tegemea. Unaelewa?
Turudi pale kwa shemeji, pale ndio pana bamba.
No, shemeji hakuwa hawapush na Bigi.
Okay, hata kama wapush, nyinyi kama magangster, instead of pulling up, mlikuja kwa TikTok kumbeg, rudi tu, rudi tu nyumbani, kaa oh, irudi bibi.
You have to understand this, you have to understand this. Ni kweli kama ufuatiliaji. Hakuna, si hatukai huko. Unaelewa? It's 9 hours.
Matter, it doesn't matter.
Sasa tupole tupeleke wapi?
Good morning, Amy.
Si mtu aende kwake nyumbani. Tulikuwa tunavuruta aende wapi? Si aende kwake because he was being misled. Badala aende kazi one week. Akuwa mtu anakunywa.
Kwa nguvu.
Yeah, one week. Hauko kazini, alafu you know your status. You know this one huyu already ni mtu wa Uber. Wewe umeandikwa kazi, ukiachishwa utaenda wapi? Na you know your status. It's a lot you don't know, guys. So sometimes ukiona watu wanaambiwa kitu ukae kujua.
Thank you, Parachichi.
Hiyo Uber naweza sema it's the same like Tap Tap. It's a supplementary income.
Kwanza huku majuu, oui. Anybody guys, so long as uko na driver's license, uko na gari yako, eh? Hata huyo Uber yenyewe upate hata gari. Hata unaweza rent gari ukafanya nao Uber. Na Lyft, anything.
DoorDash, you can just be delivering food or parcels.
DoorDash, hizo vitu zote.
Yeah, there's a lot of things you can do.
Hakuna mtu anaga hizo vitu guys. Hakuna mtu anaga hizo vitu zote. So mnajua vile mkielezwa mnaonaga hao.
Thank you, Amy.
Hiyo, unajua mnachukua kama Kenya. Kenya ni job haswa. Acha niwaambie ukweli. Ni job because before ikuje Kenya kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa taxis. Unakumbuka nani Faridi? Watu wa taxi. Ilikuwa inaitwa taxi. Cabs.
Na wako mpaka leo na and they also use
Yeah.
Moderator, nimeweka hao wote ni wanini watu wa kunyonga wananijazia comment section. Nawatoa wote leo.
the apps Uber, Bolt.
Yes.
Yes.
So hivyo ndo na nini?
Nawatoa wote.
Hivyo ndo nilikuwa namaanisha. Lakini majuu hiyo si kitu ya kuingia watu mimi I drive Uber. That's bullshit. Tutachekwa. Everybody ako na hiyo app ya Uber guys. Hiyo ni kama DoorDash nikijisikia kama saizi nikijisikia kwa mfano niko na gari vile sina gari. Nikijisikia kwa mfano niko na njaa na sina pesa ya food naweka nini DoorDash, naweka Uber. Ni trip moja tu ishanipatia $20. Nimenunua food na nimeenda home naenda kulala. Everybody, anybody, hakuna qualifications sijui nini na nini nini nini, bora tu usikuwe na hizo machaji za DUI and all that stuff. Lakini mnadanganyako na watu hapa. Mimi naangaliaga tu hivi. Fu.
Yeah, alisema
Kwanza ati wewe uende kwa nyumba, kwa nini alisainiwa nyumba basi? Mbona mjiuliza hizo vitu? Kwa nini asainiwe gari? Ati mimi nafanya kazi na Uber. Eh? Na unaenda kuonyesha payslip zako za miezi kadhaa. Ama umewambia hivyo pay stub. Lakini watu we
Si alitafutiwa nyumba kwa sababu ana credit score, sijui credit score yake.
ndio nakwambia, si ndio nakwambia.
Hiyo kusainiwa tu having a cost, yani cost huyo hiyo mtu kukosainia tu inaonyesha he can't buy it on his own.
Hiyo kusainiwa. Yes, income.
He doesn't have a certain income. That's why he needs a cosigner.
You have to have any. Nikwambie kitu nani, FYP.
Yeah,
Si lazima kuwa na credit score nzuri ndio upate nyumba, si ati ananunua, lakini wanakuitishaga your recent pay stub. You cannot show Uber as a job. You can't.
Yeah, you can.
Umeelewa sasa? Umeelewa sasa?
Yes.
So hii kitu unasikiaga, unajua talking big, kuongea sana kwa bigi na wao watu wengine hapo unasikiaga actually is an insult. Kusema kwamba nafanya Uber, nafanya utache. Watu wengi ni vile tu the audience, most of the audience wako either Warabuni, Kenya, Europe, hawajui hizi vitu, unaelewa? But niggas like me be like, what the fuck was he talking about? What's he talking about?
Hiyo ni hupendi Big Daddy, but me I don't see a
Yes. No. It's the fact.
Like on one trip you can earn 20, you can make that.
Napendea nini? Na nasema napendea nini?
You can make that full time.
Nani?
Nasema if you're saying you can earn $20 on a trip, then there's no problem in making it full time.
See what? No, I'm saying Uber is supplementary. Si job.
Yeah, nasema yeah.
Unanipata? Ndio iko na job kabisa, iko na pesa. People make a don't get twisted guys. Uber ina pesa nyingi kabisa. Kwanza ukijitolea ufanye 8 ama 10 hours.
Yeah.
Airport transfers, unalisha hata 500 a day on a good day. $500, 600. Unanipata? 10 hours.
Good night humanity.
How is that? Unanipata?
Kwa heri, umeenda kulala?
Good morning.
Good money, but now let me tell you something.
Yeah. Lakini kuchoka nayo.
Tulia. Uber ya mtu anatengeza 500 every day guys. Number one, ni muzee. Si kijana anakunywa, si mtu anataka bash na mambo ya TikTok. Huyo ni mtu yani ako barabarani. Unapata? Huyo ni mtu. Unanipata? Si ati nini, ni hizi vitu zetu ati dakika mbili ushapata, umepata 40 bob, umepata pesa ya Teramana, umeisha kuja kwa TikTok, unajua oh, nitafanya hivi, ulipe nyumba yako 1200, you go to it.
Hiyo fuel, ukitoa fuel, ukitoa insurance.
Ni wazee wale yeah. Yes, na insurance na car note, unanipata? Hiyo hao ni watu ambao, yani huyo ni mtu ambaye amenini, ame concentrate 10 hours. Hako hapo, kama ni hapo atakuwa hapo pa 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 hivyo.
You look so tired. Uko na wazimu wewe.
Ni watu wako retired already wanakula hata
Wewe ndio utoke hapo ukalale salama umbwa hii. Usiniletee wewe. Ndio nimeingia live hata sijapata coins. Nikalale salama. Kalale wewe sasa.
Kuchokoza huko ofisini. Wewe ndio umeingia kazi, anakuchokoza huko ofisi.
Imagine ndio nimeingia yani I look nipake hii makeup yote alafu nikuje kusinzia kwa live. Ananijua huyu.
Jinga eh.
Hakuona jana niliangusha live na watu za umoja sababu usingizi ilinilemea.
Kabisa.
Nani amekuchokoza?
Usiniache.
Kuamka saa 9.
Nishampiga block.
Usikie. Na vile uliamka saa 9 tuende kazi.
Imagine nikaamka kunawa maji baridi ndio imagine tunaoganga maji baridi ndio nisilale kwa live.
Hakuna block kabisa huyo. Umepatia block huyo. Imagine. Alafu wanakuja kukuletea.
Na hata shower hapo.
Niliona mwingine mpaka kuna mwingine hapo juu mpaka nimemute. Unajua mimi wangasiwa block. Alikuwa anasema sijui mpatie unga, nikasema akijua Kiki aliamuka saa 9 kunini kuoga na maji baridi na apake makeup. Alafu anakuja kukuomba unga.
Imagine. Watu wananidharau aje lakini. Bumu niache tafadhali. Munikome tu.
Tayari ako nini nini nini, most of them na wanafanyaga kama huyo, kama ameamua hiyo ni kazi yake, we hata na haizi ingia hata live guys kwa TikTok because vile ume inaliaga pa che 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 location, unataka hiyo pesa hiyo, unalipa ngapi? 18, unalipa ngapi? 20, unalipa 25, unalipa ngapi? 30, hivyo huna time because that is where you know you make money a lot.
Imagine. Hadasa.
At 4 days kuanzia leo si Friday.
What are the margins, Ra? Kwa sababu kama mtu amelipa $18, Uber inachukua pesa ngapi na wewe driver unachukua pesa ngapi?
We.
No, inakuwa tayari ishachukua kikuchaji kwa tayari ishachukua.
Thank you Hadasa.
Lakini what are the margins?
No, we don't care about that. See, wewe unajua tu
The margins unajua lazima Uber ichukue kati yao.
Yes, watakuwa washachukua.
Si driver anakuja na
Eh, lakini mi nilikuwa nauliza percentage ni ngapi? Let's say overall including ya Uber umepata 18 $20. Wajua ama ujui?
No, we don't, nobody wants that because that's his own job. Si mimi
You know how much you will earn.
No, inakuonyesha tu hapo, si kile ile ya kitambo. Inakuonyesha tu hapo tu, hii ni 18. Wanakuwa tano shakata. So why would I concentrate at my percent yangu ni kitu fulani?
We.
Si mimi yangu ndio hii.
Angeline,
Mbona Muli ana behave ni kama hata anaweza shukisha client kwa barabara kama quotation ishakatwa? Muli, mbona una behave ukichukua ride unaenda ukiara seta customer ndio akulipe haraka ashuke, uchukue percentage yako.
Uber, what Uber does, ukilipa kama tuseme si uko Kenya, umelipa so 5, so pale kwa mtu wa Uber inakuwa tayari shaka. I don't know how it operates in Kenya, but huku already mimi nimelipa $10 inipeleke kutoka hapa mpaka Walmart. Mimi nimelipa $10. So pale kwa Uber wa driver yenye wanalocatiwa location wanajua ishakata 25%, si ndio? So hapo utakuwa na shilingi 7, itakuwa na $7.
Yeah,
So driver ni yeye achague. Mi tayari mimi kama client, sorry, mimi kama abiria nishalipa yangu. So driver ndo afanye achukue wengine.
yeah,
Driver ndo anajuaga hii pesa iko sawa. Bora mimi client nishalipa kwa Uber app na ngoja ride yangu.
yeah,
Nashukisha aje na mimi mwenyewe ndo nimechukua hiyo, na kuna option za unataka huyu mtu, si ati Uber nakulazimisha. Si unaangaliaga zinakuja kwa sikilia ti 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 ti, unapita, unachukua, una select hivyo.
yeah. Na pesa inaingia kwa simu ya driver, so driver ndiye anatumia app pesa.
No. What? Pesa inaweka kwa Uber. Pesa inaweka kwa Uber.
Okay.
Ngoja nishangaa juzi wewe ukilipa ile Bolt. Nikashangaa unalipa nani? Unalipa driver aje? Hiyo ni something funny guys.
Oh, huko sisi tunalipa madereva.
Si nakwambia Kenya ni kazi huku. Puh. Ni kama TikTok sasa. Unaona sasa mtu akikugifte Galaxy.
Yeah.
Sina kata kwa juu kwa juu unapokea ile utapokea. Yes, that's hivyo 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 sasa. A good example ni kama hivyo. Thank you.
Huku nakwambia sisi tunapea madriver ni pesa.
Nilishangaa ile siku pale tukilipia Peter Kioi. Nikashangaa ati wewe unalipa aje? Nafunga hiyo app.
Yeah.
Kama ni mimi, kama ni hivyo basi nafunga app. Endelea kusikiza. Mimi nilishangaa hiyo siku nataka kuuliza by the way, ushai realize siku hizi si na kaaga ni learn vitu. Juu hiyo Bolt hata alikuwa sijui Bolt ni nini. By the way sikuwa najua Bolt ni nini. Hata mpaka saa hizi. Nilishindwa kuuliza nionekana aibu.
Imagine Bolt ni kama Uber, hata kuna app mingi huku, kuna farasi, sijui kuna nini.
Juu nilisikia ukisema sijui ni kubolt.
App ni mingi huku.
Nikasema nikaulizaje? Sasa Usain Bolt ndio anaenda kubeba Peter Kioi tena. Na yeye anakimbia. Nikasema acha nyama.
Ah, ah, huyu ni driver.
Unajua mimi kama kitu sijui, kama kitu sijui, uwaga nakaa. Nitakuja kuuliza baadaye kama saa hizi. Nikuulize hiyo kitu nilikuwa sikia Bolt ni nini?
Okay.
Sijui.
Ala. Bolt haiko maji, Bolt ni kama Uber.
Mimi
Unajua Kenya kuna Uber na kuna Bolt.
Oh, me I don't know what.
Sasa Bolt ni ya common mwananchi, it's a bit cheaper than Uber.
No, si hata sielewi. Sikuacha hiyo kitu, sikuacha hiyo kitu hiyo Bolt, sijui nini, sijuagi.
Kuna zingine zinaitangwa mpaka nini tokens na zingine zinaitangwa bundles.
No, token nazijua kama token ni ile ya nini, kama tulikuwa tunalipa stima hizo zitoka kitambo. But again, stima na maji.
Kitambo stima ilikuwa inalipangwa kwa Kenya Power, unaletewa tu bill.
No, mimi nikitoka Kenya, sitoka Kenya. Si nilikuwa Kenya 2019 wewe mkundu hii wewe. Juzi tu.
Mkubanda huko ulikuwa Kenya lini wewe na tulikuwa Facebook 2019 si tunajua kule ulikuwa.
Nilikuwa nalipaga sikuwa nalipaga. Mato nilikuwa nataka Kenya two times a day bwana, two times a year bwana. Kumbuka nilikuwa nafanya UD bwana.
Jamani. Kweli.
I had money bwana, you know me bwana. Nilikuwa
When
Haya,
naenda Kenya two times.
ya
watu wa Facebook kazi kwenu.
Hebu tuendelee story.
Tuendelee na recording.
No, kwani wewe ukinijua hata wewe si ulikuja kushangaa sana niko America. Nobody knew that niko US. Ni vile mimi nilikuja nikajireveal. Hata tukiwa Kilimani or still in America.
Me, I live a secret life completely, guys. Nikiamua kujificha, hata utajua naendeleza nini. Si mimi tu nilikuwa nakuja nadanganya watu nauza makaa na Nakuru Subuki.
Hizi tuendelee.
Na sasa hivi niko hapa Stato. Yeah. Tuendelee Kiki.
Okay. Sijui kama nimeguza recording, kama nimeguza
Na wewe isipokuwa ulienda matanga kwenda memorial service ya vile madhe alipass, ulienda Kenya lini tena wewe?
Sasa ni lazima uanze vitu kama hizo. Umeshindwa na kitu ya kusema na wewe hata umetoka jela hujaienda kuona mama yako. Nonsense.
Nani? Na si wewe, na wewe na si hata wewe by the way.
Na ako uhai. Anza upuzi kwenda huko takataka kwenda.
Haya, ngoja Kiki mute kabisa, nitaraze ng'ombe ya mtu.
Hapana, hapana, Kiki usitikie, wachana huyu mshenzi.
No, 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 acha kucharaze bwana.
You want to start disrespecting me here?
Briefly.
Kwenda huko.
No, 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 no. Mimi nataka kucharaza na
Please, sasa nyinyi
Don't go
facts.
mbona mmeanza na
there. Don't go there.
Ati mimi nienda kuona madhe lini?
mtoto
Don't go there. Don't go there.
Wait, wait a minute. Wait. No, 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 no. Don't touch my mom bwana. Don't.
Ambia nini wewe saa hizi?
Don't.
Who has started?
Basi pia ndio umeanza na mama yake.
Don't.
Si ni wewe umeanza.
Don't kabisa.
Hebu ona mtu hapa wa nini double standard hapa.
Don't. Kwa sababu nilikuulizaje?
Who has started?
Hata wewe.
Ni nani ameanza wewe?
Okay, twende kaka. Twende twende nalo.
Ni nani ameanza?
Wewe nache kwambe kitu. Wewe kitu ya
Ah, mpaka vitu zangu
Wewe.
kwanza ulisema nitoka jela, sijaenda.
zinaanguka anguka.
Tulia Kiki ng'ombe hii hata wewe. Sikia, ulisema nitoka jela.
Utaambia Kiki hivyo kwa live yake.
Of course namwambia. I will tell her.
Bafu.
But mimi nitamwambia live live. Na wewe ni kwanza kucharaza ile mbaya mbovu. Wewe don't ever to tell me ati sijui nilienda jela.
Hapana, mimi utaniambia shit. Wewe usiniletee, wewe uko na anga issues wewe.
Ati nilienda no, ni sawa. Ni sawa but nakuuliza.
Unaanza moto alafu una
Kwani si kuna mahali pengine nitamwambia mimi. Mimi si wale wanaambia usiambie seme kitu.
shika basi ukamwambia usiniletee wewe.
Ah, hivi usiletee Kiki hata wewe, sinapata kwa pau asubuhi ng'ombe hii. Ah.
Basi wachane na sisi tuendelee na recordings.
Kwani unafikiri?
Ah, Mungu.
Eh, wacha charazio moto briefly. Haya basi tuendelee. Ameshani text ameniambia niache.
Nani akutesa? Bafu kumanyoko. Takataka borea.
Wewe amesha text gasia hii.
Nani akutext?
Bolet takataka baada umetext umeniambia
Umbwa wewe. Nani
Moto
nikuache mbwa hii.
akutext?
unabembeleza mtu akujali.
Mimi.
Wewe
Wewe usijaribu roho
Mimi nijaribu.
mchini ukaambia watu waenda Kenya, hujaienda Kenya hata wewe
Mimi nijaribu. Na wewe
Kuana pesa
mwenyewe.
nimeona ni wewe umeanza maneno
kama mtoro.
Gasia hii.
hapa, umeanza maneno ya wazazi hapa.
Hujaienda nikucharaze kweli kweli wewe.
Wewe, unajua unaanzanga mambo za wazazi kila mahali na kuonanga, alafu sasa ukianza kuambiwa kitu
No, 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 no. Mimi
Imagine
unaanza kurukaruka.
nataka kucharaza leo.
ni yeye amekuanza eti
Usiniletee
Leo nataka
anniversary ya
mimi ubavu.
kuchora, leo nataka kucharaza. Leo nataka kucharaza.
I think you should
Usiniletee ubavu.
Nimekuambia hii
apologize to Moto. That was so
Kiki, hebu endelea.
weekend, nimekuambia Kiki sutulia, Kiki tulia ng'ombe hii.
unfair.
Sikia. We Kiki, ng'ombe ya Kimeru tena wewe ni mtoto mrembo mjinga sana wewe. Mtu mrembo unafaa unyamaze watu kicharazana. So unasikia? Moto wewe tukianza kwenda hapo nani alienda Kenya sijui ya nini?
Atarudi hapa na adabu. Rudi hapa na adabu sasa.
Haya, mute tuendelee. Mute.
Ujerumani kina Daisy, you and mwingine although tusi hatukujui, ameenda housemaid, amesomea hii,
Mimi ishwa. Hizi mimi napanda kwa paomo kwa bana saa hizi kuwasha moto huko juu.
ongeza siasa nyingi ambazo hatujui. That was my point.
Kije tena. Nike moderator hata wewe Kiki kasia hii. Nike moderator pia mimi.
Relax
Nike moderator.
Kuwekwa moderator. Hakuna.
Nike moderator. Huyu takataka hawezi kupatia kitu.
Hakuna. Bafu wewe.
Nike moderator pia mimi. Mbafu.
Mnataka mwanze kuangushana, wacheni na nyinyi.
Mimi nashukisha
Nawapenda nyote, stop it.
Hebu nyamaza wewe, tuchezewe recording.
Mimi nikomboka haki,
Kumanyoko.
Kasia.
msiniharibie live. Unajua
Takataka.
Sema pole.
nikomboka.
Takataka.
Sema pole mimi na takataka
Takataka.
Pole for what?
hii.
Pole for what? Na wewe
Nani akwambie pole?
Nani?
ni gangsta,
Sasa huyu moto
Unaniona kama wale
wewe ni
ni mtu huyu, ngoja kuulize huyu moto nikuulize aje?
ni wale mafietu hata Facebook walikuwa wanakuitaga zidadi. Ushasikiaga mimi nikiuita hizo zidadi zako?
Ngoja Yes.
Kumanyoko wewe.
Wacha kuambie kitu.
Ulikuwa unaitangwa ati nilisikia Maria akisema hapa tu huyu alikuanga dadi wetu, nikasema wewe na nani?
Na bado wewe. Yes, nilikuwa.
Mimi nikuite dadi.
Nilikuwa mimi nakupiga facts.
Mimi nilikuwa nakucharazanga mpaka nakucharaza mpaka na mboro yako na hiyo kitovu yako imeanzia kwa mgongo.
Yes, of course. Of course, ucharaza nani we gasia hii wewe.
Wewe koma.
Lakini kunishukisha ngoja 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 hii kunishukisha na ngoja hii kushukisha umeshukisha.
Haya basi, nyamaza basi, tuendelee na recording sasa.
Hii kunishukisha umeshukisha hapa.
Nyamaza.
Ngoja hii kushukisha umeshukisha hapa.
Kwani wewe
Nakuja kukutoa mahali, yani nakushukisha mahali mpaka wewe mwenyewe utajichukia.
hata wewe unanidropingi mpaka kwa Lady J ni kama live ni yako.
Tulia.
itabidi niweke mtu moderator.
Ngoja.
Nonsense. Umanyoko.
Niweke moderator.
Hiki wanga kilikuwa ina drop imagine mpaka huko kwa nani? Kwa Lady J. Ha?
Ndakuja kukuangusha mahali yani hiyo siku uta nini?
Kiki tuendelee, usimweke moderator. Tuendelee.
Niweke moderator.
Tuendelee.
Haya, tuendelee. Lakini wewe moto nitakupangia wewe.
Ati huyu asikutusi ng'ombe Kiki, ushinde ukicheka Kiki.
Kwani umesikia kwa uchungu?
Inakaa mbaya sana. Wewe usiniletee shida zako wewe.
Kwani umesikia kwa uchungu?
Pambana na hali yako na shida zako, ukae vibaya.
Amesikia Hebu tuendelee.
Usijaribu kunipatia hapana 01. Usijaribu. Mi sipangwingwi.
Nani huyo? Nani huyo anakupanga? Ng'ombe matege yeye.
Eti pia mi ni mjinga sana, umbwa wewe. Umekuja kunipanga. Ati kuniambia nisi uko na bifu zako na Muli na uwezi mface, right? So you want to use me.
Panda hapo ni face. Kwanza nimesema leo niko na sauti.
Block the idiot.
Nataka na Jumande niko off.
Ah, ako na shida na Muli lakini hataki kumface, anataka mimi nianze kucharaza Muli.
Nataka kupitia wewe.
Eh, wewe usinitumie vibaya, mi situmikangi. Mi ni baby girl. Hey, wangu.
And she's cute. Anaitwa Kiki QT.
Kila mtu apigane vita zake pole pole, mimi msiniingize eti nimeitwa ng'ombe.
By the way, Kiki, wachana hiyo ng'ombe nawe Kiki. By the way, wacha nikwambie kitu. Yaani kule kwa mchango si kumewaka moto. Tushafikisha 40,000.
Nasikia Solo ashakuja Kenya.
Nani?
Solo ana land Kenya leo.
Ndo na yeye ana land lakini mwili bado ilikuwa inaenda Texas. Alafu wewe umesikia nini? Umesikia vile Diana likataliwa kule. Lakini sitaki kuguzia hapa, nitaenda kuzia wakina Pau.
No, si alikataliwa na akakuja akatupea chai.
Alafu
Kwani hukuona ulio kukua?
sasa nilikuwa nimela nini Kiki nachukuaga break saa ingine.
Alikuja mwenyewe akatuambia we Miramba, niliuliza hivi na hivi nikatolewa kwa group.
Hiyo hakuna mapya, hiyo tulisikia yote.
Walisema aje moto mbona kunaambia Gasiina wewe wa kwanza kuja kwa nini?
Ah, iko kila mahali ilifanywa recording, hata Pau ameshamaliza nao kila mahali, hiyo iliisha. Ilikuwa ni nini? Alikuwa kwanza kwa group mpaka akatolewa kwa group.
Ilikuwa chai.
Alikuwa anajiita Nyarakwano, sijui Nyakwano
Alafu niambia aje? Uniambia aje? Hebu uniambie aje? Yeah? Unaona siku ile nikimwasha hapa. Uniambie alikuwa alete mjane TikTok. Singetukana huyu mjane vibaya sana.
kabisa.
We, we angetukana huyu mjane bwana.
Hapana, wacha nikwambie Muli. Unajua what happened? Unajua kwa nini alitolewa kwa group?
We.
Nikuuliza nini? Transparency whatever.
Aliuliza Solo mbona aliuliza Solo mbona hapeani pesa kwa zingine?
Update. Update.
Yes.
Yeah, update za nini? Za TikTok.
Asemi hizi. Asemi hizi.
Za TikTok, za TikTok.
Nilikuwa nishaingishwa.
Yes. Solo hajadeclare hizi pesa za TikTok kwa mchango.
Mimi nilikuwa guys nakuaga na PA moja sharp kweli kweli. Unajua mimi niliingishwa na nani?
Ni Sheila.
Initially niliingisha kwa hiyo group. Akia Mungu hata mimi nilikuwa hapa US nilikuwa sijui ni wapi.
Mimi nilimtumia, si mimi nilimtumia Eunice Sheila. Mimi niliintroduce.
Oh, mimi niliingishwa na Eunice.
Yeah.
Halafu aliponiingisha tu hivi nikaona watu wako Kenya wote wanatolewa wote.
Mimi nilikuwa ndani tayari from the beginning.
Vup. Yaani nilikuwa nishaingia tayari nikaona watu wa Kenya wote wanatolewa na baki watu wako
Si ndio?
Hey, yours truly alituambia bado umebaki kwa group.
US. Mimi siku comment.
Alituambia yours truly.
Yaani mimi bado niko mpaka saa hizi niko hapo.
Hata yule yeye mwenyewe alikitolewa tu kama ninaona. Si unajua uko kwa group naona nani ametolewa.
Alitolewa. Alitolewa.
Alitolewa kaa niko hapo.
Hata wewe si hata wewe ulitolewa ukabaki ile yako ya Australia sijui wapi.
Mimi niko hapo bado na hata saizi zimejaa hapo, nimeamka
Hata Diana ako bado na
Ya Australia.
nimepata zimeingia karibu 40 vile nimeamka.
namba zingine na akatuonyesha Muli.
Wakionyesha sijui
Ndio
Muli,
nini mchango ya Yeah, I'm still there.
nakwambia aje, bora yako iko na ya huku US. Yes. Sasa mimi pale siongei maana yake sitaki ijulikane.
Me, I'm still there.
Muli, sikiza nikwambie basi. Unajua pia Diana ako huko na namba zingine nne na alituonyesha.
Hata mimi niko huko na namba ya UK Kiki. Hata situmii namba yangu.
Yeah, by the way, wacha nikwambie kitu. Sasa kulifika mahali ndio nikawa nauliza ni nani aliniambia kuna archive. Sikuwa najua Juni Sheila kaniambia una archive hivi. Na kuambia pale kuna kwa ngoma zilizopendwa za Kijaluo Wangla.
Ndio nimekuambia mtu anaamka unapata nyingi hapo karibu 40.
Nikajua hii imeenda. Hii imeenda.
Mpaka nikatoa notification kwa sababu inaweza kukufanyia kelele usiku ukilala.
We hata si kelele, yani unapata na message ukienda kufinya hivi.
Na hakuna kitu ya maana hata wanaweka saa hizi.
We hakuna.
Hakuna update ya kuambiwa pesa imefika ngapi. Saa hizi wanatuwekea nini? Oh, hizo ngoma za Wajaruo, sijui nini.
Ati wazee ukumbuka alafu we
Kuna madharau lakini.
Madharau huko sana sana.
sana iko.
Wanafanya mpaka mchango inaenda, tunaenda mpaka kwa groups na inaingia mpaka huko. Unaona pesa vile inachangwa, lakini hawakuji kufanya hata update saa hizi
No, yani kuna michango mingi huko ndani, kule ndani kuna michango mingi
sana.
Oh.
mingi
Na Solo nasikia bado nani
It's too much.
mingi.
Lady J anachanga kesho.
Nani?
Lady J anachanga leo.
Ndo sababu ame unblock chicha chicha apati kitu hii. Mimi niko nini?
Yaani Lady J anajua vizuri sana watu wa TikTok wameacha kwa sababu alikuwa UK ndio
Hai apati. Ni mjanja yule
Anachanga leo.
anataka kuja. Saizi ndio amefika Kenya, anataka kufanya hizo vitu watu washamalizana nazo na wakajua tu pesa inachukuliwa na Soro na wakule pamoja sasa.
Hey, imagine anachanga leo.
Okay.
Na
Na unajua Lady J ni mjanja hata anaweza changa kwa namba yake.
unajua atakuwa mazishi.
Wewe hujui ule mama wewe.
Guys, wacha niwaambie kitu. Wacha niwaambie yule mama Niwaambia ni hatari. Yule mama unajua atakuwa mazishi na atachukua speaker aongee. Inaitwa speaker ma microphone. Microphone. I swear.
Stop it. Kama mjane.
Ah, mimi mimi najuaga. No. Yule mama anajua kujiweka mahali. Yaani anaweza jifix fix mahali. Alafu unajua ni watu wa kwao yani. Nyinyi msicheze.
We.
Mtaona kabisa amejifix fix mpaka amepewa microphone aongee on behalf of TikTok. Ngoja mtaona. Akifanya mchango tu hivi kesho.
Unajua like sim card ya Solo iliblokiwa by the way nani Muli.
Haya. Akaunti ya nini ya TikTok?
Yeah. Sim card ya M-Pesa.
We iliripotiwa?
Si iliripotiwa na Diana na mpaka
Kadi ya M-Pesa.
Ai, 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 ai.
nini? Kwani hamjui?
Na pesa itatolewa, alikuwa ameshatoa ama?
No.
Hata Cash App iliblokiwa.
Ataenda kufanya vile Nyakwa alienda kufanya Kenya.
Ah, sa okay.
Eh.
Kwa Safaricom enda huko.
Ama kale kasichana ka Warabuni vile kalienda kufanya Kenya, kalikuwa nataka kwa Dalvin. Si unaenda kwa Safaricom tu unasema.
We? Nimesikia Soro tayari yako kwa ndege.
Hata Cash App iliblokiwa, iliingia siku akatuma $1 na ikarudishwa.
Na mwili si inatoka leo 19.
Pesa zilikuwa
No, si ilikuwa inaenda Texas.
Mwili inaondoka leo. Yeah, iko inatoka Texas leo, leo, leo.
Wajua hata pale kwa group hatuambii kitu.
Leo 19.
Wacha niwaambie kitu. Unajua tuambii kitu pale kwa ile group.
Yeah, mwili ilitoka nini 15th ilikuwa
hamwezi sababu kuna ukora.
Ah, ndio nakuambia pale kwa ile group hatuambiwi kitu guys, moto.
inatoka nini PA. Hakuna kitu, they don't update anything.
Hatukuna kitu
Hizi yote
But it is that
tunaambiwa.
tunasikia chini ya maji, imagine.
unfair. Hiyo ni unfair unfair.
Tunaambiwa tu michango, ni majina tu.
Siku hizi hata ni majina tu wanaweka wale wametoa, lakini watakuamini how much imefika.
We are not ni majina zinawekwa tu hapo na ongla.
Alafu sasa tunawekewa music tu.
Yes. Inawekwa tu.
We, wameweza kabisa, wameweza watu.
Alafu, Alafu kuna call ingine, kuna call inakuwaga hapo, finya hapo kwa call.
Ati mwili itatoka Thursday. Ni nani anasema tena mwili inatoka?
Finya hapo kwa call.
Inatoka 19th, wewe unasema Thursday. Kuzikwa ni 20.
Inatoka leo sasa leo.
Eh, si ni leo.
Inatoka sasa leo.
Wewe Sharon sio Thursday.
No, sorry, inatoka kesho huku.
Thursday anazikwa the following day itafika aje? Hata itafika ukitoka hata kama ni America.
No, ameenda inaenda Montezuma wewe. Inaenda Montezuma.
Yeah, inatoka leo kwa hivyo atafika kesho.
Hata si watu wa TikTok walikuwa wanataka iende funeral.
Kesho atakuwa nini?
Ndio Amerika ndo, nawaambia Amerika ndo kupanga guys.
Montezuma.
Watu wa TikTok wanataka iende funeral, aparediwe Kasarani sijui wapi. Ulisikia wapi?
Mazishi ni Saturday 25th eh?
Apelediwa Kasarani kwani
25th, yes. So
Hiyo siku.
hajakuwa nini?
23rd ndio kutakuwa na sijui mass equilibrium, sijui mass whatever.
Eh, Nairobi nilisikia ni St Stephen, nafikiria ile inakuanga hapo Jogoo Road hapo nini?
Si uliona hapo kwa group, si uliona hapo kwa group wakitu update.
Ni St Stephen.
Na itakuwa Montezuma something.
Hiki inakuanga nini Jogoo Road eh? Hiyo.
Nini?
Mimi sijui.
Na sijui St Stephen's
St. Stephen ni church?
Cathedral sijui eh. Nafikiri ni church iko Jogoo Road. Iko Jogoo Road huko.
Mimi.
Karibu na huko Buru huko.
Imagine sijui.
We?
Wewe nikaingia na group kingine.
Alafu mazishi ni 25th. Mimi nangojea drama za wao watu wa TikTok akina Nyakwaro.
Unajua uko ndani moto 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 moto.
Eh?
Moto nitakuingisha kingine kwa Wajaluo, lakini ukae weke geuza namba yako uandike ujiite Akinyi ama something ya Kijaluo hivi.
Hebu ni niko nayo, niko na namba ingine kwanza hata ya UK.
Sasa mimi nimeweka ni WhatsApp yangu ile nimeingia nayo, nimejiweka picha nzuri ya demu, si vizuri.
Eh?
Nimechukua demu wa fulani hapo Msudani.
Oh, mm.
Alafu nikajiita nini? Nikajiita Nyalgunga.
Mm.
Sasa niko huko huko.
Si hata mimi nitaweka tu, nitaweka jina ya mwanaume.
Nimejiita Nyalgunga.
Si niko na namba ya UK, nitaweka jina ya mwanaume tu nijiite Onyango.
Weka niweke uvae suti, vaa suti vizuri.
Eh, eh, si nitaweka tu Onyango.
Mimi nimeweka picha ya
Si nitaenda kwa Google nitafute nini niandike mpaka bad looking man from Nigeria na nipate chukue pesa yake nipaweke pale.
kadem ka Sudan. Kadem ka Sudan, ngoja. Kadem ka Sudan kame kakonasi nuku, nilitoa tu kwa Google. Nikaweka nini, kakona hizi kamevaa hizi mambo za nursing very classy, PSN something ama nurse practitioner, alafu nikajiita Nyaligunga.
Eh,
We, ukaambiwa osiepa, osiepa, Kijaluo naongeleshwa hapo, nakaribishwa hapo.
aya. Unajua sasa hapo kwanza wakiona hiyo wanajua tayari uko na kazi mzuri na uko na pesa.
Nakaribishwa hapo na Kijaluo.
Hata mimi nitaweka jina hapo niweke something doctor. Nitaweka doctor. Unajua wanakuanga doctor. Unajua Wajaruo ni doctor na doctor. Pia mimi nitaweka fulani fulani niweke suti. Mwanaume ako na suti, nijiweke something Onyango, doctor somebody somebody.
Niliweka hapo. Niliweka hapo, niliweka hapo, niliweka hapo. Niliweka kwa profile
Yeah, wanakuanga doctor.
nini, RN, BSN, nurse practitioner, alafu yani ni zika zote hapo zikiwa zimefuatana zionekane kubwa kubwa kubwa.
Hata Solo ni doctor.
Hata Solo ni doctor.
Ah, hawezi name. Ile kama ile ya nani, ile ya Luoch.
Yani pale zikaa kama si daktari.
Sasa nikichukua picha ya Jarango na wewe, si wanajua Jarango yote.
Eh, BSN.
Kuna mtu ananiambia chukua ya mtu anajulikana. Kwani fanyangi hivyo?
Hapana.
Unaenda South Africa una Google somebody in South Africa.
Unachukua jina.
Utashikwa.
Una Google somebody a doctor in South, mtu hata julikani.
Unachukua mtu hajulikani.
Unaangalia picha ya mtu tu unaiweka, alafu unatafuta majina ya Mjaruo unajiweka doctor so and so.
Mimi naandika nilijiita nini?
Yeah.
Nilijiandika hapo Jasmine Nyalgunga.
Kiki sisi tunakuanga na tunakuanga ma professionals wa nini?
Nakwambia nakwambia nimekaribishwa.
Wa sudo.
Nakwambia nimekaribishwa huko.
Unajua tulianzanga yukora nini mpaka Facebook.
Nimekaribishwa. Wewe Masudo, si ndo tunajua cooperate guys.
Mimi nakwambia nilikuanga mpaka na za wanaume.
Nimeingia huko yani.
Mpaka sudo za wanaume, mpaka za wanawake.
Eh. Na si wanaona hiyo namba kabisa.
Unaweza kuniona nimeweka msichana. We?
Wanaona namba. Na mwache kwambie kitu.
Mimi naendaga na Google mpaka beautiful
Nimekaribishwa Kijaluo.
Hii ndio maana hata mtu ana
girl in Hawaii.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.